Kuto kutimiza, kuto kuwapa haki zao. Watu mote tulipotembelea, kwa wavuvi wana malalamiko yao, wakulima wana masikitiko yao, wananchi wa kawaida wote wana masikitiko yao. Ni dhulma juu ya dhulma juu ya dhulma, ndio hali ilivyo sasa. Na kubwa, mkifuatilia mikutano yetu siku zote tokea tumeanza mpaka leo, zinatolewa tuhuma kubwa za ufisadi uliopindukia mpaka. Juzi kama mlifuatilia za mwisho mwisho hizo, mlielezwa ufisadi mkubwa katika ujenzi wa uwanja wa mpira huu wa Gombani, kwamba mwanzo ilikusudiwa zitumike shilingi bilioni 2, hatimaye zimetumika bilioni 16. Bilioni ngapi? 16. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke. Baada ya Oktoba hii nitakapokuwa rais wenu inshallah, serikali itakayoiongoza itakwenda kufungua, kuwaonesha hizo pesa zilizopigwa hapo Gombani ziko wapi, kwa sababu tunazijua. Mtachoka ndugu zangu. Karibuni mliambiwa ufisadi mkubwa katika mradi wa uwekaji wa kamera za barabarani Unguja, bilioni 140 zimepigwa. Watu wanalala na njaa, wengine wanapiga bilioni 140 eti kuweka kamera mitaani kuwe salama. Utakuwa na salama ukiwa na njaa? Tija yake haijulikani, na matokeo yake kamera zenyewe zinaibiwa bila kamera hizo nyingine kuona hao walioiba. Lakini zimekwenda ngapi? Bilioni 140. Kama bilioni 140 zinatandikwa hapa kwenye uwanja, basi zinatosha kwa kapeti la huu uwanja. Watu wamepiga kwa kuweka kamera na mengine na mengine. Lakini ukija upande wa wananchi, kila pahala kuna malalamiko. Asubuhi mimi leo nilikuweko Furaha. Furaha jina la kijiji, lakini wana maumivu makubwa kwa dhulma wanayo waliofanyiwa. Sasa mimi ndugu zangu niwaulize, maana ndugu zetu hawa mahodari kwa kujishaua, mahodari wa kujihashua, wengine husema mahodari wa kujitekenya wakacheka wenyewe. Hebu mtizame we mtu kashika kajitoma sauku, anaruka mzima mzima.